Sherehe za kuadhimisha siku ya wanyamapori kaunti ya Kajiado ziliandaliwa eneo la Lang'ata Engima, Kajiado Kusini. Shirika la KWS likiripoti ushirikiano bora kati ya wakazi na shughuli za uhifadhi wa wanyamapori.
Katika uhamasishaji, wananchi wameweza kuelewa kwamba wanyamapori ni rasilimali na ni rasilimali yao, na sio kuelewa tu, bali yale mafanikio au manufaa ambayo wanapata.
Hata hivyo, wenyeji wameitaka serikali kulipa kipaumbele suala la fidia kwa waathiriwa wa migogoro ya awali na wanyamapori.
If you protect the animals, the animals will also give you profit, and that's what we want to address. So setting aside a land for Maasai community in Amboseli ecosystem, it gives them back because you have a land where tourism will come in and they will definitely pay.
Nataka kuuliza compensation ambayo inachukua 10 years haikui tena compensation, inakuwa kama madharau. Tunataka kwa mtu akipoteza maisha leo, baada ya mwaka, ikichelewa sana mwaka moja.
Waziri wa utalii na wanyamapori Rebecca Miano aliongoza sherehe za kitaifa katika ziwa la Bogoria kaunti ya Baringo, ambako pia ametoa ahadi ya kuharakishwa kwa waathiriwa wa mizozo ya aina hii.
Kenya Wildlife Protection and Biodiversity Strategy, the National Wildlife Strategy, and innovative conservation finance mechanisms, we are systematically aligning our efforts with global best practices.
Waziri Miano akizungumzia hifadhi ya kijamii ya Rukwa kaunti ya Baringo ambayo imebuni mbinu ya kuwafidia wananchi wanaoishi karibu na hifadhi hiyo. Wakitumia kamera, wananchi wanapata fidia iwapo mnyama atapita kwenye mashamba yao, na kwa upande mwingine wanaoingia na silaha pia wananaswa na kamera hizo na kushushwa pointi.
Tukiweza kukuwako na hiyo cameras ya kupiga conservancies and then we share internationally, we will have also collected money. And I think one of the issues that we need to capture today is such approaches so that they can still get what they want where they are and pay us that money.
Maadhimisho hayo yakiendelezwa sehemu mbalimbali nchini, huku wana mazingira pia wakiadhimisha siku ya Wangari Maathai hapa Nairobi. Emily Chebet, Runinga ya Citizen.
Mwanamke mmoja katika kaunti ya Tana River analilia haki baada ya mumewe kumdhulumu. Mwanamke huyo anadai mumewe alimchoma kwa sigara kwenye miguu na sehemu zake za siri. Licha ya kupiga ripoti kituo cha polisi, hakuna hatua.